Matatizo ama msongo wa mawazo kwa kupoteza familia zao. Mungu azidi kuwapa nguvu. Familia ya mfanyabiashara mmoja kwa jina la Fatmabai Sherali Ismail imejitenga na kutumiwa kwa kampuni zao mbili za Sign Investment na Sign Enterprise, ambapo wanadai kuna walaghai wanaozitumia pamoja na saini zao kuendeleza biashara bandia huko Lamu. Kulingana na mmoja wa wasimamizi wa kampuni hizo, tayari wamejulisha wasimamizi wa mradi wa LAPSSET na serikali kuwa walaghai hao wanafanya hivyo ili kupokea mabilioni ya pesa. Hii ni baada ya familia hiyo kujuzwa kuhusu sakata hiyo na kuitaka serikali kusimamisha malipo ya aina yoyote kwa kampuni hizo hadi mahakama imalize uchunguzi wa kesi hiyo.
We have recently learned that this fraudulent company is to receive a compensation from the National Lands Commission for a land that has been acquired for the Lamu LAPSSET project. This land is worth about 15 billion shillings. We do not want our mother's name to be associated with companies that take public money that does not belong to us. We want to clear her name from these fraudulent companies and illegal transactions that have been done in her name. We only want what is rightfully hers to be returned to her.
Kwingineko, kulingana na taasisi ya Kenya